Kwanza natoa pole sana kwa Watanzania wote kwa vifo vyote viwili vya makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif pamoja na kifo cha katibu mkuu kiongozi. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya mazishi ya makamu wa rais yaliyofanyika kule Pemba. Nilimtuma makamu wangu wa rais aniwakilishe pamoja na katibu mkuu wa chama changu cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa tofauti sana. Katika mwaka 2015 nilipoingia rasmi kuwa rais na baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufanyika ule wa marudio, Maalim Seif aliniandikia barua akiniomba kuja kuniona. Nilisita kidogo kwamba kwa nini anataka kuja kuniona na wakati hata kwenye uchaguzi hakushiriki. Maalim Seif akaandika tena barua ya pili na baadaye akaandika barua ya tatu. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata ushauri kutoka Zanzibar, nilikuwa naambiwa subiri tumwache kwanza. Lakini baadaye siku moja nikaamua ngoja nimuone Maalim Seif. Alipokuja pale Ikulu Dar es Salaam, nilipoanza kuzungumza naye nilimwona mtu tofauti sana na jinsi picha ilivyokuwa imejengeka, kwa sababu mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana, na akanieleza, sikushiriki kwenye uchaguzi wa pili, lakini nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama, sitahamasisha fujo yoyote. Miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka mitano. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja, na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU. Na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi. Na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja. Umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania. Kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Mungu ampokee mahali pema peponi huko alipo. Na matumaini yangu kwa Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja, tutaendelea kuenzi yale yote mema aliyoyafanya Maalim Seif, hasa katika kujenga umoja na amani kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.